Sisi tunasikia wafanyikazi wa Mombasa mumekatiwa stima kwa hizo ofisi za kaunti. Tutaongea na Kenya Power, stima irudi hapo ndani. Ningependa kusema hivi, uongozi wa dhuluma Mombasa leo umezikwa. Kubagua wa pwani na watu wa Mombasa kwa sababu ya rangi hiyo tunaenda kuimaliza, mimi na ndugu yangu Ali Mbogo. Vijana watakuwa na okota takataka wauzia serikali ya kaunti, tuwapatie pesa. Takataka ya kaunti tutaifanya ikuwe stima. Nafasi za kazi tutapitisha miswada ndani ya bunge la County Assembly pale, tuhakikishe mabilioni inakuja chini, iwapatie ajira, mfanye kazi na muweze kulipwa hapo kwa hapo. Na vijana, mimi nawaambia vijana, mwende mjipange, kina mama kimakundi makundi, pesa ile inatoka national government tutakuwa tunawapea mfanyie biashara. Yale mambo tulifanya Nairobi, hakuna maskini mwenye duka ndogo, mwenye vibanda vidogo atakayelipa license kwa serikali ya kaunti ya Mombasa. Biashara zote za Mombasa, sisi hatutaki kutesa wananchi kwa kuwekea kodi ya juu, sijui land rate, sijui landless, sijui license. Siku 100 za kwanza hakuna biashara italipa Mombasa County, kwa sababu tumetoka kwa janga la corona, uchumi wa roteka, watu pwani ni maskini, watu pwani hawana pesa. Mimi najua leo kuna watu wengi hapa wanaenda kulala njaa sababu ya umaskini. Hayo ndiyo mambo sisi tunataka kumaliza ndani ya Mombasa. Wale mateja wote ambao hawa ndugu yetu kwa miaka 10 wamewacha wakae kwa barabara, unajua baadhi yao ndio supplier wa mateja, but mimi na ndugu yangu tutachukua mateja wote, ndugu zetu, ndugu zenu kwa barabara, tuwapeleke kwa rehabilitation centers, tuwatibu, wakitoka hapo kazi. Na mimi nadhani mimi sijazoea kudanganya wananchi.